Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, ndugu zangu katika NADUA Online TV, leo kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala takuja kufundisheni fawaida, fadhila, neema ama khawasi zinazopatikana katika Suratul Qaf. Suratul Qaf ni sura mujarabu sana sana sana. Wanawachuoni sura hii wameifundisha sana sana katika masuala ya riski, lakini hii ni sura mujarabu na mujarabu sana katika masuala ya tiba, lakini na masuala mengine mbalimbali ambayo leo tutakuja kufundishana. Sura hii katika mpango wa msahafu ni sura ya 50. Allah ameijalia kuwa na haya 45 katika mpango wa msahafu ni sura ya 50. Maana wapo mashehe ndugu zetu wamesema tutaje sura hii inapatikana sura ya ngapi na hivi. Aya yake ya kwanza kabisa ni ile inasema Qaf wal Qur'anil Majid, Qaf wal Qur'anil Majid bal ajibu an ja'ahum mundhirun minhum faqala al-kafirun hadha shay'un ajib. Ni sura kama Allah tabaraka wa taala alivyosema, ina miujiza mingi. Sawa, hadha shay'un ajib, hiki ni kitu gani chenye ajabu, vitu kama hivyo. Sasa katika upande wa khawasi ni zipi? Kwanza niwaambie, Allah aliyembariki kujua kusoma Suratul Qaf ajitahidi sana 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 aisome ndani ya mji wake. Kwa mfano, una nyumba yako isome. Imam Jafar anasema mwenye kusoma kwenye mji wake hii Suratul Qaf, Allah tabaraka wa taala atamjalia nyumba hiyo itakuwa ni mahbub, itakuwa yenye kupendwa, maruzuka, Allah atairuzuku riziki, lakini itakuwa ina mahfudhun, itakuwa yenye kuhifadhiwa na uchawi na mabaraha mengine mbalimbali, lakini ina siri nyingi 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 sana. Kwa hiyo moja, jitahidi ukipata muda kapiga istighfari zako 10 au 100, la Allah 10 100, swalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 10 100 au zaidi. Kisha sema ya Rabbi, nasoma sura hii Sura Qaf ndani ya mji wangu, nijalie yale mazuri ambayo wewe yako katika dhamiri yako kwa siri uiweka katika Sura Qaf. Basi kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, neema nyingi sana utakuwa unaziona. Hii ni sura ni nyepesi sana usomaji wake, isome walau mara moja au mara tatu au mara tano biiznillah, mara saba kwa wewe unavyoweza, lakini walau mara moja tu utakuwa ni marzuka ya mji huo, utakuwa mahfudhuni wa mji, utakuwa mahbubi wa mji, utakuwa wenye kupendwa. Hata kama kuna maghasia maghasia ndani ya mji, Allah tabaraka wa taala ataujalia utulivu mji huu. Mwenyezi Mungu ataubariki vya riziki, hata uhifadhi dhidi ya mashetani na mabaya mengine mbalimbali, hata mawasia kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Lakini khawasi nambari mbili, kwa mtu ambaye mwenye kuhisi ana maradhi iza ni ya kichawi au maradhi ya kijini au maradhi mengine mabaya, achukue maji so sawa, kama ni mgonjwa msomee kama vile rukia, yani mwenyewe akae mbele, wewe ukae huku nyuma, soma sura hii mara saba mfululizo, au kama unajisomea mwenyewe basi chukua, anza kama utaratibu nilivyokuwa nimefundisha hapo, kisha isome hii sura mara saba, isome hii sura mara saba. Wanachuoni wao wanasema unywe tu au uoge, aidha ni mara moja au utafanya kwa witiri wewe mwenyewe. Kwa mfano unaweza ukafanya asubuhi, ukafanya mchana, ukafanya usiku, ama ukafanya leo, ukafanya na kesho mpaka siku tatu au siku saba, ni wewe mwenyewe. Lakini walau mtu akanywa mara moja tu maji yake, kisha akanywa maji mengine yale akaenda akaoga, biiznillah biiznillah biiznillah, utakuwa umeangamiza aina zote za sihiri katika mwili wako kwa siri na miujiza ya Sura Qaf. Lakini Sura Qaf inaingia katika zile sura tano mujarabu sana katika kuvuta riziki.
So sawa, mwenye kuwa na tabia kuisoma soma walau baada ya swala ya asubuhi au baada ya swala zake za usiku, akawa na tabia kusoma soma tu surati Qafu, Allah tabaraka wa taala atamruzuku riziki kiasi cha kwamba yeye mwenyewe hakufikiria. Kama alikuwa mwenye vifungo, mja huyo Allah tabaraka wa taala atamfungulia. Lakini wenyewe wamependelea kama unataka kusoma iwe kama eneo lako la kufungua vifungo na vitu vingine, basi isome hiyo sura, kisha uje kusoma ile inna fatahna laka fatan mubina, inna fatahna laka fatan mubina, kisha kusoma inna amru idha arada shay'an qala kun fayakun, hiyo hiyo aya moja tu, inna amru idha arada shay'an qala kun fayakun, kisha useme umswalie Mtume Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, useme hivyo Allahumma salli Muhammad wa ali Muhammad, au swala nyingine yoyote zifike mara 100 100. Wallahi summa Allah, utaona miujiza, utakuwa maruzuka mahaboba, lakini mutakabirina ala kulli shay'in, utakuwa mwenye kukabiliwa au mwenye kukaribishwa na vitu vingi vya kheri kwa miujiza na siri katika sura Qaf. Kwenye tiba hii ni mujarabu, ukimpa mgonjwa ukatumia mwenyewe ukaoga ukanywa, Allah atakupa shifaha kiasi ambacho hukutegemea. Lakini Surati Qafu kama tulivyozungumzia ni ile sura ambazo zinaingia katika zile sura kawiyu sana katika mujarabu ya kuvuta riziki. Mfano watu wengi tunajua surati Waqia, wengi tunajua hivyo surati Al-Mulk, tunajua surati Yasini, tunajua wengine tunajua Laili idha yakhsha wala mnashiraha. Ni sura ambazo ni kawiyu sana katika uvutaji wa riziki, lakini hii na wewe ni miongoni mwapo. Kwa hiyo kama utakuwa unasoma kama ni uradi wako, basi Allah tabaraka wa taala atakufanyia wepesi katika hayo maeneo. Naam, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tuulizike kwanza katika hii sehemu ya kwanza katika miujiza na faida zinazopatikana surati Qafu. Tumepanga kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala kukifundisha kitabu chote cha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, zipi faida zake, aya mbalimbali, baadhi ya sura ambazo tunaziweza insha Allah. Katika sehemu nyingine tutakuja kufahamishana. Lakini kwa wale ambao bado hamjapata hivi vitabu vyetu, tunaambiwa vitabu bado vipo vingi vingi sana, na wengi tunajua sasa hivi vitabu vyetu vimeshafika 23. So sawa, eh? Hapa kuna hichi kitabu cha Pwani, siwezi sitaki tena kukielezea sana kwa sababu wengi tushawaambia. Lakini kuna hichi kitabu kinachoitwa Mujarrabati Kun Fakun. Kama kuna kitabu huwezi hujafahamu kina faida gani, utanitafuta nitakupa maelekezo yake. Na hii ni Safina Nzito katika tiba, na kingine hapa kilichokuwepo ni Koba la Uganga. Lakini vitabu vipo vingi vingi sana ambavyo unaweza ukavipata kwa ile 10,000 na baadhi ya vitabu 15,000. Swali, ushauri na maoni, inshallah tunaweza tukawasiliana. Assalamu alaikum wa minkum wa rahmatullahi wa barakatuh.